Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa.
Kweli mimi nilikuwa sijui, nilikuwa naifahamu leo, lakini mambo yake nakaa yako vizuri.
Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo, ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Waligani mpenzi mtazamaji wa NYTV, tuko katika eneo la Zinga Bagamoyo, kanisa la TAG au kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na leo hii ni ufunguzi rasmi wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God, na askofu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ndiye atakayekuwa mgeni rasmi wa ufunguzi huu. Ni kuingize moja kwa moja ndani kabisa uweze kujionea kile kinachoendelea. Endelea kutazama NYTV. Baba Askofu, leo hii jengo la kanisa la Tanzania Assemblies of God linafunguliwa au linazinduliwa rasmi. Una nini la kuambia wakazi wa Zinga Bagamoyo?
Tunamshukuru Mungu sana kwamba kanisa letu la Victory hapa Zinga Bagamoyo leo linazinduliwa na kutimiza miaka 20 ya uwepo wake, na tunapenda kipekee sana tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wetu wa hapa Zinga ambaye Mungu amemtumia sana katika kipindi hiki cha miaka 20 kulitoa kanisa kwenye sifuri mpaka kufika hapa lilipofika. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kumtukuza Mungu, ni wakati mzuri wa kumshukuru Mungu, ni wakati mzuri wa ushirika.
Asante. Askofu, Zinga Bagamoyo imekuwa ni eneo tafu kwa utumishi, na katika mpango mkakati mpya ujao una nini la kuambia watumishi wanaotumika katika eneo la Zinga Bagamoyo?
Bagamoyo kihistoria limekuwa sio sehemu rahisi sana kufikiwa na Injili ya Bwana Yesu. Lakini ukweli unabaki kwamba Ukristo katika Afrika Mashariki na katika Tanzania uliingia hapa nchini kupitia Bagamoyo. Na katika historia ya kanisa, Bagamoyo ni mahali ambapo wako watumishi wengi wa Mungu ambao walitoa maisha yao kuwa sadaka ili kuwezesha Injili kuingia si tu Bagamoyo lakini Afrika Mashariki yote. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu mbegu ya dhabihu ya ukombozi na uzima ya watu wa Bagamoyo na Tanzania ilishotolewa kwanza na Yesu Kristo mwenyewe, lakini pia na watangulizi wa neno la Mungu katika Bagamoyo. Na tunaamini kwamba mbegu hizi za dhabihu zilizotolewa, wachungaji wetu wanajenga juu yake, na hivyo mafanikio ni ya uhakika.
Uzorotaji au ukuaji wa makanisa kama askofu mkuu unavyoona unasababishwa na nini?
Kukua kwa kanisa ni kazi ya Mungu Roho Mtakatifu mwenyewe. Na kwa hiyo Mungu Roho Mtakatifu anaweka mzigo ndani ya maaskofu, ndani ya waangalizi, ndani ya wachungaji na ndani ya Wakristo wetu. Na ule mzigo unawagusa watumishi na wachungaji hawa kwa namna ambayo wanajibidisha na kujituma kufanya kazi. Na Hii inahusisha sasa wao kuwa tayari kwenda kuyafikia maeneo yasiyofikiwa. Hii inakuwa utayari pia wa kujitoa dhabihu ya muda, ya miili, ya mali, ya kila kinachotakiwa kuhakikisha ya kwamba ile kazi inafikiwa. Lakini zaidi sana Mungu Roho Mtakatifu anamimina pendo ndani yetu, na lile pendo linatufanya sisi kujibidisha kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Asante sana. Ni askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Neno lako la mwisho kwa watazamaji wa NYTV?
Neno la mwisho kwenu ni kwamba Mungu ambaye amemtumia mtumishi wetu hapa Zinga kuitoa kazi kwenye sifuri na mpaka kufika kwenye kiwango hiki cha kilele cha utukufu mwingi, anaweza kukutumia na wewe pia. Kwa hiyo fungua moyo wako na kubali kutumiwa na Mungu kuwafikia wasiofikiwa katika maeneo ya nchi yetu na katika jamii mbalimbali za nchi yetu.
Asante askofu.
Asante sana.
Amen.
Je, umesikia kuhusu NYTV? Ni TV pekee ambayo itakutangazia bidhaa zako, shughuli yote, mkutano, kongamano, harusi, mambo ambayo ungetamani jamii yajue haraka. Tumia NYTV, itakusaidia watu kukujua na kutambua uko wapi, unafanya nini kwa wakati wote. Ubarikiwe sana. Kumbuka NYTV ni TV yako.
Hizi na NYTV Company kiganjani mwako sasa.
Kweli mimi nilikuwa sijui, nilikuwa naifahamu leo, lakini mambo yake nakaa yako vizuri.
Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.